Rushwa inaweza ikasababishwa kwa sababu pengine ya uchu wa madaraka. Inaweza tukawa tuna kiongozi katika jamii ambaye hana sifa ya kuendelea kutuongoza sisi au hatumtaki, lakini kwa sababu ya uchu wa madaraka yake anaweza akatumia vitu kama jinsi tulivyoelezewa kwamba rushwa ni kitu kinachotolewa au kupokelewa kwa ajili ya kupata manufaa binafsi. Sasa anaweza akatumia pesa au vitu kuitupa na kutushawishi ili tumpende na tumchague. Lakini pia sababu nyingine ya pili inaweza kusababisha rushwa katika jamii yetu ni ubinafsi. Tunaweza tukawa na mtu ambaye ni binafsi katika jamii, labda anataka anufaike na nafasi fulani na ngazi fulani, yeye kama yeye. So anaweza akatumia nguvu nyingi, ushawishi mwingi ili kujibinafsisha yeye kama yeye. Naomba niishie hapo.
Uzalendo ni hali au kiwango cha mtu kuumia au kuwiwa na maendeleo na maovu kuyakemea katika nchi yake. Kwa hiyo rushwa inaweza ikawa kubwa katika nchi kwa sababu tu tunakosa watu ambao wana uzalendo wa kweli. Wengi wanasema ni wazalendo lakini hawana uzalendo. Tunahitaji uzalendo ili kukomesha rushwa.
Kifungu cha 42(3) na sheria ya uchaguzi wa rais wa bunge madiwani namba 1 ya mwaka 2024 na kanuni ya 48 kwa kanuni za uchaguzi wa rais wa bunge na madiwani ya mwaka 2025, tume imetoa utaratibu wa namna ya kupiga kura kwenye vituo tulivyojiandikisha. Kwa hiyo kila mtu alipoenda kuboresha daftari lake, jina lake kwenye lile daftari la maboresho, pale ndipo atakapoenda kupiga kura. Na kama mtu atakuwa amehama kwenda sehemu nyingine tofauti na pale alipokuwa amejiandikisha, atatakiwa kuomba kwa msimamizi wa uchaguzi kwenye halmashauri husika au wilaya husika. Kwa hiyo kama umehama kutoka kituo kimoja kwenda kituo kingine, utaomba kibali kwa ajili ya kufanya uchaguzi wa diwani. Kama umehama kutoka kata moja au kata nyingine, hautamchagua diwani. Na kama umehama kutoka kata moja kwenda kata nyingine, utamchagua diwani pamoja na utamchagua mbunge na mheshimiwa rais. Lakini kama umehama wilaya, utakuwa na nafasi ya kumchagua mheshimiwa rais tu.
Na moja ya mikakati tunasema serikali inataka kuwa tuna uchumi wa kati. Na katika uchumi huo wa kati vijana hawajaachwa nyuma. Sasa ndani ya uchumi wa kati wanataka kuhakikisha kwamba tunakuwa na uchumi endelevu ambao tunakuwa kwenye masuala ya elimu, ya afya, ya teknolojia na ya kijamii, kiuchumi, na kuhakikisha kwamba watu wote wanapata fursa kwa usawa na ambazo ziko jumuishi. Nikizungumza fursa kwa usawa tunaelewana? Fursa kwa usawa ikimaanisha kwamba mtoto wa kike na wa kiume wote wanapata fursa zilizo sawa. Fursa jumuishi, watu wote ambao wana mahitaji maalum, amekuwa ni wa kike ama wa kiume, lakini ana mahitaji ya ziada, sawa, ni mlemavu, naye pia awepo sehemu ya watu ambao wanapata fursa zile wanazopata wengine kama wengine wanavyopata kwa usawa.
Nichukue fursa hii kumshukuru Mheshimiwa Rais kupitia ofisi yake ya Waziri Mkuu kuona kwamba kuna umuhimu wa kuwalea na kuwaandaa vijana hawa, kwa sababu fursa hii mliyoipata ni fursa adhimu. Tukiangalia tunao vijana wengi, lakini tumepatikana sisi 150 miongoni mwa mamilioni ya vijana ambao tumewaacha kule, na wao si kwamba hawataki, wanatamani mafanikio ya mwanadamu. Ili aweze kutaja neno mafanikio, aweze kuelezea, yanaanza na msingi mkubwa wa kwanza ni uvumilivu. Uwe mvumilivu, kwa sababu kila hatua ya maisha yako ina changamoto zake. Sasa uweze kupambana na changamoto hizo, huwezi kupambana nazo kama sio mvumilivu. Kwa hiyo niwapongeze.
Sana kwa uvumilivu, lakini pia wacheni tamaa, mtimize malengo yenu, kwa sababu tamaa na heshima havikai nyumba moja. Ukiwa na tamaa utatamani upate pesa za haraka haraka ambazo haziji kwa utaratibu.
Kupitia semina hii nimejifunza kutambua fursa kwa vijana na pia kuhamasisha kuhusu fursa hizi na kuweza kupeleka kuwa kama balozi kwa vijana wenzangu kutambua kama hizi fursa. Na kingine nilichojifunza ni kuweza kupambana dhidi na rushwa na kuweza kuelimisha katika jamii kuhusu rushwa. Na kingine nilichojifunza kutambua mikopo mbalimbali. Na kingine nilichojifunza kupitia hii fursa ni kuweza kuhamasisha vijana wenzetu kuweza kujihusisha na hizi fursa zinazotolewa na Waziri Mkuu.
Kwa majina naitwa Monica Lukeha, ni mkuu wa chuo cha maendeleo ya wananchi Sengerema. Siku ya leo tarehe 1 mwezi wa 8 tulikuwa na mafunzo au tumefanya mafunzo ya kuwajengea uwezo vijana 150 wanaofadhiliwa na ofisi ya Waziri Mkuu. Mafunzo haya yamelenga hasa kuwafahamisha fursa zinazopatikana katika halmashauri yetu ya Sengerema, hususan mikopo kwa vijana, ikiwa ina maana 2% inayopatikana kutokana na mapato ya ndani ya halmashauri, lakini pia fursa za ujasiriamali zinazopatikana Sengerema baada ya kupata mafunzo ya miezi 6 na field miezi 2, wakifika mtaani waweze kukava hizo fursa namna gani. Lakini pia tumewapa fursa za mikopo inayopatikana mabenki mbalimbali, kama mmevyoona wadau wameweza kuelezea fursa zao, na masuala mtambuko hususan masuala ya uchaguzi mkuu, itakumbuka sababu ni mwaka wa uchaguzi, lakini pia mambo ya kulinda amani yetu na mambo ya afya ya uzazi. Lengo ni kuwafanya hao vijana wanaofadhiliwa na ofisi ya Waziri Mkuu sio tu kuwapa stadi za ufundi, lakini hata wanapopata ile stadi ya ufundi wapate stadi zingine za maisha, hasa ujasiriamali, na mwisho wa siku waweze kugeuza zile stadi zao kuwa fedha, kwa sababu ataweza kujua namna gani ataanza biashara, namna gani atapata mikopo, namna gani ataitumia ile fursa inayopatikana katika mazingira yake husika. Na mwisho wa siku ili lengo la ufadhili ama lengo la serikali lililoifanya kwa ajili ya vijana liweze kutimia. Kwa sababu itakumbukwa kwamba lengo la serikali kuwafadhili vijana hawa ni kuwasaidia vijana wa Kitanzania kuweza kujitegemea na kuondoa kundi kubwa la wategemezi na kuinua kipato cha mtu mmoja mmoja na pato la taifa kwa ujumla. Kwa hiyo tumewapa mafunzo haya, lakini bado hatujamaliza, kiasi kwamba tukishamaliza semina tuna mwezi mmoja wa darasani, tutazidi kuwapa elimu ya ujasiriamali na masuala mengine mtambuka, ili watakapomaliza mwezi wa 11 tunaamini watakuwa wametoka wakiwa full, yani wamekamilika kwa study skills soft hizo na hizi study za mikono, ikiwa inamaanisha vocational skills.